Seri nitagase ama mnataka nikuje nitagaswe? Nidite. Ndio maana juzi kwa Kogi nilisema mimi ni bisexual because I know mine is coming. My tea is coming here. Mtakuja kutagasiwa na msichana. Oh, Githaiga alinishukua akanikura. Oh, Githaiga irima no irima, shimo baya ni ya nyoka. Na kama bora inasimama, kwa nini sije kwa hiyo shimo? Watakuja hapa wasichana wawili. Na ni sawa, no really.
Are you a gay?
I'm a bisexual man. I wouldn't call myself gay. I would call myself bisexual. A bisexual man is a man who has feelings towards men and women.
Rĩu wenda kuga we ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wenda kũnjĩra atĩ rĩu no ũndore ũguo.
Guys, welcome to my husband's shamba. Nyoka kuona kwa muthuri. Huku ndio naolewa. Huku ndio naolewa. Niko kwa msee wangu, kuko na maidi, kuko na mishege, kuko na
Hello good people, karibuni sana guys. Venye umesikiza huyo ni Githaiga na ako kwa interview ya Kogi Investor. So guys, Githaiga venye alienda pale kufanyiwa interview, aliongea mambo ya LGBTQ, kusema yeye huwa analala ama huwa ana have sex na wanaume. Akasema yeye ni bisexual, ako na feeling kwa wanawake na feeling kwa wanaume. Guys, watu wenye tumekuwa tukimfuata Githaiga ama watu wenye tumekuwa pale kwa live za Githaiga, hiyo si kitu mgeni kwetu, ni kitu yenye tumekaa tukiona, tumekaa kila siku, tumekaa tukiona, tumekaa tukimsikia akisema haya maneno. And guys, sad ni ati kuwa Githaiga unajua anasemanga kwa platform yake. Kama ni kwa platform yake huwezi kataza mtu. But guys, it's sad kuona watu wenye wako na followers wengi kama Kogi Investor, yani anachukua Githaiga anampeleka pale kwa platform yake na anamuuliza maswali, anasikianga akisema okay, anasikianga akisema okay kwa platform yake. Lakini sasa mbona akuja kwa interview yake kumuuliza haya mambo ya LGBTQ? Guys, for me I feel it's not good cause kitu ya kwanza huyu mwanaume anajifanya anastuka, okay? Anajifanya anastuka, lakini kitu yenye amefanya kitu mbaya sana kukuja kumleta Githaiga pale kwa platform yake na kuongelelea haya maneno ya LGBTQ. Guys, acheni niwaambie, ile platform ya Kogi Investor iko na watu wengi sana wanaangalia, okay? Ujue vyenye hapa atasema, Githaiga atasema hapa, kuna vijana wenye wako pale watagrow wakijua kukua gay ama kukua LGBTQ it's a good thing. Of which guys, saa hizi watu wana embrace, yani watu wanachukulia ha? Ile ni kitu ya kawaida. Kuna watu wenye wanachukulia ni kitu ya kawaida, but guys, acheni niwaambie, hii si kitu ya kawaida. Hii ni laana kubwa hata kwa nchi yetu guys, na acheni niwaambie, nasemanga ile time Mungu atakasirika, sometimes tunaonanga tu maneno like tuna ignore, but let me tell you, ile time atafika mahali akasirike na sisi, Atamwaga moto na guys, hakuna mtu. Sisi wenye tunajifanya hore hapa na wenye tunajifanya ati okay, tunamsikia Githaiga na yale maneno tuna ignore, we don't do anything, okay? Kama venye saa hizi Kogi Investor alifanya, tuko tu hapa tunacheka ati hey, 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 Githaiga alisema ni LGBTQ and that is all. Guys, hii ni kitendo yenye inafaa kulaaniwa. And guys, I don't know why these people, hata kama kuna freedom ya kuongea, I don't know why these people are allowed, okay, kukuja kuongea maneno kama haya kwa social media. Guys, sometimes I feel freedom ni mzuri, but sometimes freedom huwa inafika mahali ha? Yani inakuwa misused. Cause hapa Githaiga hata heli angekaa tu yeye ajijue, okay, niko hivi, mbona akuje kuongea ile kitu ama kupatia watoto wetu ile maneno ama ile matamshi? And like our government is there guys, sometimes I feel watu wengine wanafaa kunyamazishwa, hata kama tumepewa freedom ya kuongea hapa Kenya.
Watu wengine wanafaa. And Githaiga sio peke yake, nimeona watu wengine kama akina Judy Magambo, nimeona of which wanasemanga ni content, nimeona watu wengine kama Coin Chorus, nimeona watu wengine kama okay, mtu kama Kinuthia, I'm not sure kwa sijai sikia akiongea, but ni kuvaa tu huwa anavaa. For him I think it's a content, okay? Kuna watu wengine kama mtu kama Chira mwenye alikufa. Juzi mmeona ule jamaa mwenye alikuwa na Chiloba amefungwa, okay, mwenye aliua Chiloba. Pia Chiloba alikuwa LGBTQ, watu wangu. Na si hao tu, ni wengi sana wako hapa kwa mtandao. Mnakumbuka huyu jamaa anaitwa MC Degenye, amekuwa akitrend sana. Hata nani Karangu Muraya ndio pale amekuwa akijaribu kumuongelesha, cause kuna this guy mwenye ako America mwenye alimwambia yani anamtaka, as in, anamtaka kimapenzi, okay. Sasa hatujui kama ule jamaa huyo Mzee Degenye ni kama alienda maybe akalala na yeye, na maybe the guy maybe alikuwa anamthreaten kuachilia picha zake kwa mtandao, so he have been in stress na amekuwa akisaidiwa sana pale na mtu anaitwa Karangu Muraya kumuongelesha, pombe haiishi, yeah, and people were like, tuambie ukweli kama ulienda aka, wanasemanga thendekia, and I think these people are so happy kuongea mambo kama hiyo. I think people are so happy all, yani kitu kama hii ikiongelelewa, okay. Guys, hapo nimepotea kidogo, nimeona message hapo and I think imefanya nipotee kidogo. So guys, achani kwanza tuone comments za watu, mjue kuna watu wenye wana, people who really embrace or support gayism and lesbianism, okay? Kuna watu wenye wako pale wengi sana hapa Kenya, like they don't care. We ujari, imagine sasa, unajua kuna vitu zingine guys, okay, unaziona kule but until it hit you, hiyo siku ndio utajua hujui. Imagine unaona kijana wako pale analeta wanaume kwako kwa boma. Anaenda anaokota wanaume kule analeta kwako kwa boma. Usikiange wakikulana wako kwako. Ama anaoa mwanaume anamleta. Guys, it's, hiyo ni kitu yenye yani hata sijui niseme nini. Guys, I hope mnakumbuka time ya mazishi ya Chira. Ha? Mnakumbuka ile time venye kulikuwa venye wazee wa kule kwa kina Chira venye walisikia ama venye waliona maneno yenye waliona kule, cause gayism, watu wa gay walikuwa wamejaa pale wakionyeshana mapenzi in Kikuyu land. Guys, hiyo ni kitu yenye ilistua ama ni kitu yenye ilifanya watu wastuke sana pale kule Kikuyu, na mpaka wazee wa kule after mazishi ya Chira walifanya kitu inaitwa guthahura or its cleansing, ile mambo yenye waliona huko na hata kucleanse, cause Chira alikuwa one of them. Guys, mnakumbuka Chira, hata kuna ile video yake ilitrend sana hapa, ilikuwa pale kwa Instagram, alikuwa live on Instagram kama amechukua miguu juu na alikuwa anajirusha vidore huko kwa Sintu. Ile ni kitu yenye ilifanya yani in Kikuyu land ni wakaona ni kama kunaweza kuwa na laana ama kunaweza Mungu anaweza kasirika sana, and they had to do the cleansing, kufanya ile kutakaza, yani kuomba Mungu atusamehe, kuomba Mungu yale matendo yenye ili happen pale ama matendo yenye ilikuwa na Chira isiwahi kuja kufikia watoto wake. Because guys, acha niwaambie, this young generation, vitu zenye wanaona siku hizi kwa social media, those are the things that they will embrace, okay? So achani tuone maoni za watu, tusikie venye wanasema. Kuna mmoja hapa anasema, "Githaiga, you are handsome. Githaiga huwezi dinya akili." Oh my God, ati Githaiga huwezi mdinya akili. My friend, he is very smart upstairs, okay? Ako smart kusema ati he's a anaita aje? Acha tusikize tena. Anaita
Are you a gay?
I'm a bisexual man. I wouldn't call myself
Kusema ako bisexual. Hiyo ndio kusema ni nini. Achani, he's clever. Guys, nani anaona risebo ya Githaiga na the helicopter car Sera? Jina imepotea. Aha. Kuna mwingine anasema what he is explaining aren't making sense. Okay. Kuna mmoja hapa ameongea vizuri. Hiyo kitu yenye ana explain it make sense.
Uongo, Githaiga hakurangi kanyau. Anasema Githaiga hananga feelings kwa wanawake. Kuna mwingine anasema huyu host ni fokojembe. Anasema huyu host ni fokojembe kabisa. Nilikuwa nadhani ni wewe uliua Chira but nimeku get. Okay, unasikia? Kuna mwingine amesema sema tu mi pia nikiona dem na feel kumtamani aki. We, hapo kuna mwanamke anasema huwa ana feel kumtamani dem. Kuna mwingine hapa, unatuchanganya, sema tu once. Uache tu kupita pita, sema tu once. Uko na mahusiano na wanaume. Githaiga he, you said you don't do beans. Kuna mwenye hapa anasema Githaiga he handũ ũrahenania, that means that you are cheating. You said you don't do beans and now you are saying otherwise. Okay, saizi anasema otherwise, lakini si Githaiga alisema hakurangi kipochi manyoya. Unasikia watu wengine hapa wana Githaiga alisema hakurangi kipochi manyoya. I love his influence in English despite him being a tea master. He's such an elegant man. Nao ni wanawake, mwanamke, the rest ni mwili na kwenda kwaguo. Yeah, huyu anasema the rest ni mwili na kupenda kwayo, anajiita Josie, okay? Product of God grace, okay? Jesse product of God grace ndio amesema hiyo. I love his influence in English despite him being a tea master. He's such an elegant man. The rest ni mwili na kwenda kwaguo, okay? Githaiga tunajua huwezi taka kuona Kanyau karibu na yeye. Hawezi, okay? Sijawahi elewa ati mwanaume anaweza tamani mwanaume mwingine. Ni who hearts are our children safe? Okay, kwa comment kama 10 hiyo ndio tu nimeona yenye iko, yani yenye haisupport. Huyo anasema in whose hearts are our children safe? Huyu ashikwe, atolewe trouser, apigwe fimbo za matako vizuri. Good. Unaona? Atolewe hiyo trouser, apigwe fimbo za matako. Ndaigua kwanuga mai. Mwingine hapa anasema amesikia kumenuka mafi. Itinari ya mae. Okay. Githaiga we usimisread, tangaza msimamo. Anasema don't misread our children. Okay. Guys, watu wengine acheni niwaambie, mna embrace hii kitu, nyinyi ndio itakuja kuaffect, si Githaiga. Githaiga hata maybe unajua this guy anakuanga very very smart. Maybe anatafuta kitu ya kutrade naye. Kitu ya kwanza huwa ana trade sana na ukimwi, kwa yeye mwenyewe anasemanga ako na ukimwi, okay? But you never know, maybe anatafuta kitu ya kutrade na kazi. Unajua guys, in TikTok lazima ukuwe mjanja. You have to look for something to trade with, okay? Kitu yenye itakuwa inakufanya utrade. Kitu ya kwanza Githaiga anasemanga ako na ukimwi na huwa ana trade sana na ile kitu. Kitu ya pili ni ya kusema he's a gayism. Huwa anasema yeye anapenda wanaume, okay? Githaiga is very elegant despite kuwa master of chai. Orimo sa nini hii mna discuss? Huyu anauliza what are this you are in there discussing? Hii ni ujinga. Githaiga ai good man. A good man. We uzuri Githaiga who come out clean and clear. Githaiga is amazing. Chai ya Githaiga si useme tu wewe ni Thedekia. But huyu Githaiga huwa anakaa ako smart upstairs. We listen but we don't. Okay? Tunasikiza lakini hatufanyi. But guys, acha nikwambie, you don't. But watoto wenu watakuja kusikiza haya mambo and they will do it because you know siku hizi watoto wana run na social media, okay? Haya, kuna mwingine anasema hapa, Aki Githaiga, I love your honest. Huyu ni wangu mura. Githaiga ako very smart upstairs. Githaiga all the way. Huyu na yeye who understand Githaiga. Ha understand Githaiga. Ai, hii chai ni kali jamani. I love how Githaiga is honest. Mnaita mtu ako shida ya akili kwa interview. Bora mnaita mtu mwenye ako na shida ya akili kwa interview, you know. And I'm happy for those people wenye at least wana, hawafichi, like kama amefanya vibaya waseme amefanya vibaya. Guys, mimi nauliza tu watoto wetu wakiona hizi interview, wakiona mtu kama huyu anauliza, with this guy, Yani ni ana support. Hii si kitu ilikuwa ya kuwekwa kwa mtandao, guys. This cause hao vijana wadogo, mtu akiona kitu kama hii, they want to try it. I don't like it, guys. I don't like it at all. So guys, mimi nawapenda sana and acheni niwaachie hapo and guys, saizi ni mtu akaye akiongelesha watoto wake, kuwa train, kukaa njia mzuri, cause guys, acheni niwaambie, the world we are in, yani ni Mungu tu, ni Mungu tu. Mi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye guys and much love. Bye.